Nafasi ya kuweza kuisikia sauti yake akisema nasi kupitia neno lake. Na siku ya leo Mungu atazungumza nasi kupitia somo linalosema nguvu ya mtazamo katika uwepo wa Mungu. Nguvu ya mtazamo katika uwepo wa Mungu. Na mistari inayotuongoza kwenye somo hili tunaipata kwenye kitabu cha Nabii Samueli wa pili sura ile ya 6 mstari wa 21 na ule wa 22. Nami nitasoma kama neno la Mungu linavyosema. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Lakini kwa wale vijakazi uliowanena, kwao nitaheshimiwa. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Nguvu ya mtazamo katika uwepo wa Mungu. Na katika somo hili tutaweza kuangalia mtazamo na maana yake, lakini pia kwenye huo mtazamo na maana yake tutakuwa na kipengele kinachoonyesha mtazamo wenye maamuzi chanya au watu waliokuwa na maamuzi chanya katika Biblia. Lakini pia tutaweza kuangalia watu waliokuwa na maamuzi hasi katika Biblia, watu waliokuwa na maamuzi ambayo ni chanya yaliyowaletea ushindi, ambayo matokeo yake yalikuwa ni ushindi. Lakini pia kuna watu ambao maamuzi yao yalikuwa ni hasi au maamuzi mabaya wanaotajwa katika Biblia, ambao pia waliweza kupata matokeo mabaya kulingana na maamuzi walioyafanya. Na kipengele cha kwanza tutaona majibu ya Mfalme Daudi kwa mkewe Mikali binti Sauli baada ya kuonekana kutofautiana mtazamo. Yaani majibu haya ambayo tumeyasoma ni majibu ambayo Mfalme Daudi alimjibu mkewe Mikali baada tu ya kutofautiana mitazamo. Mfalme Daudi alikuwa na mtazamo wake, lakini pia Mikali alikuwa na mtazamo wake. Na hapo tutaangalia kwa undani kidogo kuhusiana na maamuzi mazuri na maamuzi mabaya na matokeo yake. Lakini pia tutaangalia kipengele kingine kinachosema au kuonyesha tofauti ya kuwa mbele za Mungu au Bwana, tofauti ya kuwa mbele za Bwana au katika uwepo wake na kuwa katika maisha ya mwilini. Hapo pia tutaangalia kwa uzuri.
Maisha ya kuwa katika uwepo wa Bwana au kuwa katika Roho na maisha ya kuwa nje ya uwepo wa Bwana. Na maisha hayo ya kuwa nje ya uwepo wa Bwana hayawi tena maisha ya kiroho, bali yanakuwa ni ya maisha yanayoongozwa na mwili. Na mwisho kabisa tutaanza sasa kuangalia kiini cha somo letu kuhusiana na maamuzi yanayowezesha mtazamo chanya. Lengo letu au lengo la somo hili ni kila mmoja aweze kuwa na mtazamo chanya, mtazamo ambao utakuwa na matokeo ya kushinda, mtazamo ambao utamfanya kila mmoja wetu awe na mtazamo wa kushinda, kwa sababu Mungu pia, ukisoma kwenye Yeremia 29:11 anasema Mungu ana mpango kwa ajili yetu, ana mpango kwa ajili ya kila mmoja, na mpango kwa ajili ya kila mmoja. Anatutakia tumaini na kufanikiwa katika siku zetu za mwisho. Kufanikiwa ina maana ya kushinda, na maandiko pia yanasema sisi tulio ndani ya Yesu ni washindi, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mistari ambayo tumeisoma ni majibu ya Mfalme Daudi kwa mkewe Mikali bin Sauli baada ya kuonekana mtazamo wa Mikali kuwa tofauti na mtazamo wa Mfalme Daudi. Yaani kile ambacho Mikali alikuwa anakiona kwa Daudi kilikuwa na tofauti kubwa sana na vile Mfalme Daudi alivyokuwa anaona. Na Mfalme Daudi anajibu hili swali la Mikali akijaribu kumwonyesha Mikali juu ya mtazamo wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kabla hatujaendelea zaidi, basi ni vema tukaangalia maana ya mtazamo katika somo hili. Mtazamo linaweza likawa ni neno ambalo kila mmoja anaweza akalipa maana kulingana na vile anavyotaka kulizungumzia. Na mimi nitatoa maana ya mtazamo kulingana na somo ambalo tunajifunza siku ya leo. Nini maana ya mtazamo? Maana ya mtazamo ni jinsi mtu anavyoweza kuyaona mambo, kuyatafsiri na kumfanya awe na maamuzi ya kusimamia hayo mambo. Huo ndio tunaoita mtazamo wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na huu mtazamo ndio unaoamua mawazo ya huyo mtu, kwa sababu tunaelewa kila jambo linaanza kwenye mawazo au fikra. Mawazo yake, maneno yake Na matendo yake. Na hayo matendo ndiyo yanayopelekea kuweza kupokea au kuvuna kile ambacho huyo mtu amekipanda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Au kwa maneno mengine, kuweza kuvuna ijara au mshahara kulingana na matendo yake. Ukisoma katika waraka kwa Warumi ile sura ya 6 mstari wa 23, anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Lakini ukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 10 tunasoma hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya mtazamo. Ninapozungumzia mtazamo katika somo hili, hiyo ndio maana halisi. Ni vile mtu anavyoweza kuyaona mambo. Kuyaona, napozungumzia kuyaona mambo, kuna njia mbili za kuyaona mambo. Kuna kuyaona mambo katika ulimwengu wa kimwili, physical world, lakini pia kuna kuyaona mambo katika ulimwengu wa kiroho, spiritual world. Na hapo ndipo ambapo tunapata lile somo ambalo ni maombi. Mtume Paulo katika nyaraka zake alipowaandikia anawaambia, naomba, maombi yangu ni kwamba macho yenu yatiwe nuru, ili mpate kuyajua kwa hakika mapenzi ya Mungu ni nini, yaliyo mema na yenye kumpendeza. Na ndipo tunapoona yule mtumishi wa Elisha, Elisha akimwombea ya kwamba Mungu aweze kumfungua macho yake ili aweze kuona katika ulimwengu wa roho yale ambayo yanaendelea. Asiishie tu kuona katika ulimwengu wa mwili, asiishie tu kuwa na haya macho ya kuona katika ulimwengu wa mwili, bali pia awe na macho ya ndani yanayoweza kuona mambo yaliyofichika, mambo yaliyo sirini. Kwenye Wakorinto anasema ya kwamba mambo ambayo macho hayakuliona, mambo ambayo macho haya ya kibinadamu haya ya kimwili Hayakuweza kuona, Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Na hayo maono ndiyo ambayo yaliwafanya mashujaa wa imani, watu wengi wa Mungu, waweze kuwa na maamuzi mazuri, maamuzi chanya ambayo yaliamua hatima ya maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na kama ambavyo tumesoma kwenye Wakorinto ya kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa. Kudhihirishwa ni kama kusimamishwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu aweze kupokea ijara ya matendo yake aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kwa hiyo kutenda au kinachoamua kutenda mema au kutenda mabaya ni mtazamo unaokuwa na maamuzi. Kama mtazamo ni mwema, kama mtazamo ni mzuri, unamfanya mtu awe na maamuzi mazuri pia. Kama ambavyo tunaona Yoshua akafika mahali wale aliokuwa anawaongoza akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapomwangalia Mfalme Daudi, tunaona mtazamo wake mzuri aliyokuwa nao kulingana na majibu aliyompatia mke wake Mikali binti Sauli. Na hapo tunajifunza kitu gani? Katika maisha kuna uwezekano mkubwa wa mke na mume kutofautiana. Kuna uwezekano mkubwa kukubaliana katika maeneo fulani, lakini kuna maeneo mengine ambayo hakutakuwa na makubaliano. Na hiyo inasababishwa na kila mmoja wetu kuwa na mtazamo wake. Kama ambavyo tumeona kwa huyu Mfalme Daudi, kile ambacho Mikali kwa mtazamo wake aliona sio sawa, lakini kwa Mfalme Daudi kwake ilikuwa ni sawa.
Haleluya. Kwa hiyo sio kile ambacho mke wako au ndugu yako au baba yako anakiona kwamba ni sawa. Baba yako anaweza akaona ni sawa, lakini hicho kitu kikawa sio sawa mbele za Mungu. Jibu la Mfalme Daudi kwa Mikali linaonyesha kwamba ni vema kuwa na mtazamo ambao utakupa matokeo mazuri. Haleluya. Utakupa matokeo mazuri. Kama ambavyo tumeona ya kwamba kwa maana sisi sote imetupasa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apokee ijara, apokee mshahara kulingana na yale aliyoyatenda, yawe mema au yawe ni mabaya. Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo. Kwa hiyo Mfalme Daudi, kwa sababu alikuwa analijua hilo ya kwamba kuna siku ambayo kila mmoja atasimama kutoa hesabu, alifanya maamuzi chanya. Alifanya maamuzi ambayo yangeweza kumletea ushindi kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ndio maana kwenye hii mistari tuliyosoma anamwambia waziwazi kwamba yale niliyoyafanya, yale uliyoyaona ilikuwa mbele za Bwana. Nilikuwa katika uwepo wa Bwana. Na hapa ndipo niweze kutoa angalizo kulingana na nyakati ambazo tunaishi. Unajua, Timotheo anapoliandikia kanisa, Mtume Paulo anapoliandikia kanisa barua yake kwa Timotheo, anamwambia lakini ufahamu neno hili ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Anataja tabia mbalimbali ambazo zitakuwepo kwa kanisa. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasio na uvumilivu, watakaopenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Kuna tabia mbalimbali ambazo zinatajwa. Na ninachotaka uelewe kitu kimoja, kwamba waraka huo haukuandikiwa watu wasioamini. Waraka huo umeandikwa kwa watu waliookoka kama mimi na wewe. Waraka huo limeandikiwa kanisa. Na unapowatazama watu wengi ndani ya kanisa, hawana tofauti yoyote wanapokuwa mbele za Bwana, wanapokuwa katika uwepo wa Bwana na wanapokuwa nje ya uwepo wa Bwana. Sisemi kwamba unapokuwa nje ya uwepo wa Bwana ndio unaweza kufanya yale yote ambayo hayampendezi Mungu. Sina maana hiyo. Nina maana ya kwamba kama Biblia inavyosema, kwa kila jambo kuna majira yake.
Kila jambo linalofanyika chini ya jua linakuwa na wakati wake. Kama ilivyokuwa kwa Mfalme Daudi, huu ulikuwa ni wakati wake sasa. Haleluya, haleluya! Huu ulikuwa ni wakati wake sasa wa yeye kuonyesha shukrani zake kwa Mungu, kuthamini, kuona thamani ya kile ambacho Mungu amekifanya. Alienda mbele za Mungu. Kuna mwimbaji mmoja anaimba, anasema, nimekuja mbele zako kwa ajili ya kuleta shukrani zangu. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimeamua, moyo wangu ulivyojaa furaha. Haleluya! Moyo wangu ulivyojaa furaha, nimeamua kuja mbele zako ili niweze kuonyesha shukrani zangu. Unajua, kuhusiana na hizi habari za Daudi zilizomfanya Daudi aweze kucheza mbele za Bwana kwa namna ya ajabu bila kujali ya kwamba yeye ni mfalme, ni kwa sababu ile kiu, ile haja ya moyo wake ya kutaka kurejesha uwepo wa Mungu, kwa sababu wakati ule uwepo wa Mungu ulikuwa unawakilishwa na sanduku la agano, na tunaona sasa hapa ni baada ya Mfalme Daudi kufanikiwa kulirejesha sanduku la agano Yerusalemu. Tunafahamu hapo mwanzo alienda kujaribu kulirejesha, lakini haikuwezekana kwa sababu ya kukosea ule utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka kwa ajili ya kulibeba lile sanduku. Akatumia watu wasiostahili, njia isiyostahili, na tunaona Mungu akawakasirikia. Na hata kuna mtu mmoja anaitwa Uza akaweza kuuawa kwa sababu ya hilo kosa. Na maandiko yanasema Mfalme Daudi hilo jambo lilimuhuzunisha sana. Alisikitika, kwa nini huyu mtu amekufa? Kwa nini huyu mtu ameuawa? Lakini tunaona baadaye walipoacha lile sanduku nyumbani mwa Obedi Edom, bariki nyumba ya Obedi Edom. Aliposikia ya kwamba sasa hasira ya Bwana imeisha, ndio akawa amejifunza, akaamua kwenda kulileta lile sanduku la Bwana, na safari hii akafanikiwa, hakuna mtu aliyekufa. Na ndio kisa sasa cha yeye kucheza. Anasema ilikuwa mbele za Bwana, nilikuwa katika uwepo wa Bwana. Unapokuwa katika uwepo wa Bwana, yani hata yale mambo ya kimwili, yale mawazo, yani kama maandiko yanavyosema, yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mawazo yako ni kama unahamishwa hapa duniani, unakuwa katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo Mikali yeye alikuwa katika ulimwengu, unaona tofauti yake. Mikali yeye alikuwa katika ulimwengu wa kimwili tu, lakini hakujua kumbe mwenzake Mfalme Daudi ameshakuwa katika ulimwengu mwingine. Ni kama vile wale waliokuwa wanampiga Stefano kwa mawe, wao walikuwa wanajua tu tunamkomesha, Wakawa wanampiga kama vile wanavyopiga nyoka. Lakini wakati wanafanya hivyo, Stefano anaona katika ulimwengu mwingine, anawaambia, ninaona mbingu zimefunguka na nimemwona mwana wa Adamu Yesu Kristo. Maandiko yanasema Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kule mbinguni. Lakini maandiko yanasema Stefano anasema ya kwamba nimemuona Yesu Kristo akiwa amesimama. Haleluya. Kwa hiyo unaona kwamba haleluya, haleluya, unaona kwamba Yesu Kristo alisimama kwa ajili tu ya Stefano, kwa ajili ya kumshangilia, kwa ajili ya ushujaa ambao alikuwa ameuonyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tunapoendelea kumwangalia Mfalme Daudi, tunaona kulingana na maneno yake aliweza kujua ile nafasi yake ya ufalme ilitokana na nini. Na ndio maana ukiendelea kusoma pale majibu ambayo Mfalme Daudi alimpatia Mikali, anamwambia huo ufalme unaosema mimi ninakuwa kama mmoja wa watu ambao, yani kama mtu ambaye hana cheo, hana sifa yoyote, na umekuwa yani umecheza mpaka ukaonekana kama mtu tu ambaye kama vile wewe sio mfalme. Lakini Mfalme Daudi anamwambia hata huo ufalme kama sio huyu Bwana ambaye ninamchezea nisingekuwa nao. Unajua ni rahisi watu kujisahau. Ndio maana kuna ule msemo unasema, kumbuka ulipotoka. Kumbuka ulipotoka. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati wana wa Israeli walipewa angalizo. Waliambiwa mtakapokuwa mmefanikiwa, mambo yenu yakaenda vizuri, msimsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nyumba ya utumwa. Msimsahau, mkumbuke jinsi alivyowatoa, jinsi alivyompiga Farao. Mnapaswa kukumbuka. Kwa hiyo maneno ya mfalme au majibu ya Mfalme Daudi kwa Mikali, anamwambia Mikali ya kwamba kama si Mungu mimi nisingekuwa mfalme. Kama sio huyu Mungu ningeshauawa na simba na dubu. Kama sio huyu Mungu ningeshauawa na Mfalme Sauli. Lakini nipo hapa nilivyo kwa sababu tu ya Mungu. Na Mungu ndiye kipaumbele katika maisha yangu. Ndicho ambacho Mfalme Daudi alikuwa anamaanisha katika majibu aliyomjibu Mikali mkewe. Kwa hiyo Daudi alijua nafasi hiyo haikutokana na matakwa yake, ilikuwa ni neema tu ya Mungu. Ni Mungu tu aliyemchagua akamuona. Hakuwa na kitu chochote cha ziada cha kumwonyesha Mungu. Kama wewe na mimi tulivyo, hatuna kitu chochote cha kumwonyesha Mungu, Na ukitaka kujua hilo kwamba sisi hatuna kitu chochote, ni pale Mungu anapoondoa pumzi iliyo ndani yetu. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba wewe huna chochote, mimi sina chochote, kwa sababu pumzi tu inapoondolewa tayari watu wanafikiria kwenda kufukia huo mwili wako haraka ili usioze. Sema tu sasa hivi, kwa sababu kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuna madawa ambayo mwili ukichomwa, sijui kama ni sindano au wakiufanyaje, wanajua wenyewe, unaweza kukaa bila kuharibika, bila kuoza. Lakini zamani wakati hakukuwa na hayo madawa, ndio maana unaona watu walikuwa wanazikwa haraka ili miili yao isianze kutoa harufu, harufu itakayowasumbua watu wengine. Kwa hiyo hata kama ni mke wako au mume wako akishakufa, ile pumzi ya Mungu ikishatolewa, hata mume wake anatamani azikwe haraka. Hata kama ni mke wako, mtu anatamani azikwe haraka. Tunaona jibu la kina Martha na Mariamu baada ya Yesu kuja, anawaambia litoeni jiwe kaburini. Wanasema ananuka. Anasema ananuka, leo ni siku 4. Hao wanaosema hivyo ni dada zake wa damu, lakini kwa sababu uhai ulishatolewa, hakuna tena namna nyingine. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, huna wewe huna cha kujivunia, huna, huna wewe huna cha kuringia, huna, uje kwa Bwana Yesu atakuokoa, utanena kwa lugha upate cha kuringa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema, ninakushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima ukawafunulia watoto wachanga, sababu ndivyo ilivyokupendeza. Wakati Mfalme Daudi ana ufunuo huo, cha kusikitisha ni kwamba mkewe ambaye yuko karibu kabisa na mwenye mafunuo yuko tofauti kabisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano mwingine ni wa Abigaili na Nabali. Unaona hawa watu walivyokuwa tofauti mitazamo yao. Maandiko yanasema Nabali yeye alikuwa ni mtu mbaya, na jina lake la Nabali lilikuwa linaonyesha jinsi alivyo mwovu. Kwa hiyo katika maisha unaweza kuangukia kwenye mikono ya mtu mwovu. Unaweza ukaolewa na mtu mwovu bila kujua. Unaweza kuoa mtu mwovu bila kujua. Kama ilivyokuwa kwa Mfalme Daudi na mkewe Mikali. Lakini kutofautiana mitazamo haikufanyi wewe ushindwe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kama ambavyo tumeona pamoja na Mfalme Daudi kutofautiana mitazamo na mke wake, lakini yeye alisimama, alikuwa na maamuzi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu pasipo kuyumbishwa au kutetereshwa na jambo lolote.
na aliyasimamia maamuzi yake. Tunapomwangalia pia Abigaili, baada ya kupata taarifa ya kile ambacho Nabali amekifanya, majibu mabaya aliyowajibu watumishi wa Daudi, tunaona Abigaili akawa na msimamo wake. Hakutaka hata kumuuliza tena Nabali. Unajua kuna mambo mengine unaweza ukamuuliza mtu, kumbe ndio unampa nafasi ya kukupinga kwa kile ambacho Mungu anataka akifanye kupitia wewe. Na tunaona kile kilichotokea. Tunaona kile kilichotokea baada ya Nabali kuwajibu vibaya waliotumwa na Mfalme Daudi. Na baada ya Mfalme Daudi kuambiwa tu yale majibu mabaya, watu ambao amewatendea wema, Daudi akajiandaa, akawa tayari kulipa kisasi, na akajiapiza akasema, mpaka kuna pambazuka nitahakikisha huyu Nabali nimemmaliza na sitamwachia hata mtoto mchanga. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtumishi ambaye alikuwa ameelewa ya kwamba Abigaili ni tofauti na Nabali. Abigaili alikuwa ni mtu mwema, na mtumishi wake akampelekea habari ya yale ambayo Nabali aliyafanya. Na Abigaili aliposikia tu zile habari, kama Biblia inavyosema, uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Maandiko yanasema akaandaa haraka haraka, akawaambia watumishi wake, akaandaa kila kitu ambacho alikuwa anajua kitaweza kuleta amani tena. Akaondoka na watumishi wake, na alipofika kwa Daudi akamkuta Daudi ndio anajiandaa kuja kuiangamiza nyumba yake. Akataka sharti za amani na kuomba msamaha. Akamwambia, hiki kilitokea wakati mimi sipo, lakini ninaomba unisamehe. Huyu Nabali kama jina lake lilivyo baya na ndivyo yeye alivyo. Kwa hiyo haya yalitokea kwa sababu mimi sikuwepo. Naona Abigaili anakuwa ni mmoja kati ya wamama wanawake mashujaa kwa sababu aliiokoa nyumba yake na akajiokoa na yeye asiangamizwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maandiko yanasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hapo unaona jinsi Abigaili alivyoweza kuleta amani na usalama katika nyumba yake. Na Mungu akaona uvumilivu wake. Mungu aliona uvumilivu wake kuishi na mtu mbaya akiendelea tu kuvumilia, kuishi na mtu mkatili akiendelea tu kuvumilia. Kuna watu ambao wanaishi na watu wabaya kama Nabali, kama jina lake lilivyo. Inaweza ikawa ni baba yako mzazi, baba yako mlezi, mama yako, inaweza ikawa ni kaka yako, vyovyote vile. Lakini Mungu anaona mateso yako.
Mungu anaona uvumilivu wako, na Mungu anapoona uvumilivu wako, kuna kitu tunaita divine connection. Kuna muunganisho wa kiungu ambao Mungu atakuunganisha na watu sahihi. Ukiendelea na hiyo habari, maandiko yanasema baada ya siku 10 Nabali alipokuja kuambiwa sasa na Abigaili kile alichokifanya na ile mipango ambayo ilishawekwa na Daudi, alipokuja kuambiwa, maandiko yanasema sijui alipoza, sijui alifanyaje, ule mshtuko alioupata, akapata matatizo, akakaa kwa siku 10 akafa. Biashara yake ikaishia hapo hapo, akavuna kile alichokipanda kulingana na mtazamo wake mbaya. Akapata ijara ya matendo yake akiwa hapa duniani. Watu wanasema malipo ni hapa hapa, hapa yanaanzia tu, lakini baadaye tena katika ulimwengu mwingine kuna hukumu, kama maandiko ambavyo yamesema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu cha hukumu, ili kila mtu apokee ijara yake kulingana na matendo yake aliyoyatenda, yawe ni mema au ni mabaya. Kwa hiyo unaona kitu tunachojifunza kwa Abigaili hapo, unaona kama ilivyokuwa kwa Daudi, Abigaili hakuhusika kumuua Nabali. Angeweza kusema huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu mbaya, kwa hiyo ni afadhali nimuue. Daudi angeweza kusema mimi ndiye niliyepakwa mafuta kuwa mfalme, ni afadhali nimuue nani? Nimuue tu Sauli ili niwe mtawala. Lakini unaona maandiko yanasema kwamba Daudi alikuwa ni mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu, ni kwa sababu yeye alikataa kabisa kumuua Sauli. Akasema siwezi kumuua Masihi wa Bwana. Hivyo hivyo na kwa Abigaili. Wa Abigaili ukampa matokeo, ukampa matunda. Mungu akamuunganisha, akamkutanisha na mfalme Daudi na Abigaili. Mwisho wa siku, baada ya mume wake Nabali kufa, tunaona Abigaili akaolewa na mfalme Daudi. Faraja. Nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, unakuja wakati wa wewe kuburudishwa nafsi yako. Haleluya! Unakuja wakati wa Mungu kukufariji. Unatakiwa tu uishi kama vile Mfalme Daudi alivyoishi maisha yanayompendeza Mungu. Unatakiwa tu uishi kama Abigaili alivyoishi, aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya! Mfalme Daudi alimuona Mungu katika maisha yake, alimuona Mungu akijidhihirisha katika maisha yake, kwa sababu tu alilinda moyo wake kuliko yote aliyoyalinda. Na hata pale alipokosea, alipomkosea Mungu, aliweza kutengeneza. Haleluya, haleluya. Lakini mfalme Daudi alikuwa anajua cha kufanya, ni kitu gani natakiwa nifanye mbele za Mungu, ni kitu gani natakiwa nifanye nikiwa katika uwepo wa Mungu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kitu gani ambacho kinatakiwa nifanye ili niweze kumpendeza Mungu? Na ndio unaona hata katika Zaburi unazosoma, Zaburi nyingi zimeandikwa ni tunzi za Mfalme Daudi. Alikuwa ni mtu wa sifa na kuabudu. Muda mwingi alikuwa ni mtu wa sifa na kumwabudu Mungu. Na kwa kufanya hivyo aliupendeza moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tunaona Daudi alikuwa amefanya uamuzi wa kumtumikia Mungu. Na tunaona maneno yake yanaonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa kujishusha, mtu wa kushuka chini, sio mtu wa kujiinua. Hakuwa na kiburi. Pamoja na kwamba yeye ni mfalme, lakini tunaona ule ufalme wake hakushikamana nao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasi neno la Mungu linasema tunapaswa kumtazama Yesu. Yesu japokuwa ni Mungu, lakini kwa sababu tu ya kuja kuwaokoa wanadamu alikubali kufanyika mwili. Alikubali kuvaa huu mwili wa mauti ili aende pale msalabani amwage damu yake ya thamani, na damu yake ikaweza kutuokoa sisi wanadamu. Na kuthibitisha hilo, wale wahalifu wawili ambao walikuwa wamesulubishwa pamoja na Yesu, mmoja kati ya wale wahalifu aliyepata ufunuo wa kuelewa kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu, maandiko yanasema alimkiri Yesu. Alimkiri Yesu. Na tunaona Yesu pia akamkiri, kama neno lake linavyosema, yote atakayenikiri nami nitamkiri mbele za Baba na malaika zake watakatifu. Na yote atakayenionea haya mimi na maneno yangu, na mimi pia nitamwonea haya, sitamkiri mbele za Baba na malaika zake watakatifu. Kwa hiyo unaona Mfalme Daudi, na unaona maisha ya Mfalme Daudi. Daudi aliendelea kuinuliwa kwa sababu tu alikuwa ni mnyenyekevu. Kadri Mungu anavyokuinua unatakiwa kushuka, sio kwenda juu, ili Mungu aweze kukuinua zaidi. Maandiko yako wazi yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu anachukizwa sana na kiburi. Na kiburi ni dhambi ambayo sio rahisi kuigundua kama wewe sio mtu wa kujichunguza, kama wewe sio mtu wa kujipima mara kwa mara. Kama vile Mfalme Daudi anasema katika Zaburi yake, "E Bwana, unichunguze uone kama iko njia inayoleta majuto ndani yangu." Mfalme Daudi yeye alifanikiwa sana kwa sababu ya unyenyekevu aliokuwa nao. Na neno la Mungu linasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwainua kwa wakati wake. Nionyeshe katika Biblia mtumishi gani wa Mungu aliyeinuliwa ambaye hakuwa mnyenyekevu.
Tunapozungumza habari za Yusufu kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri, ni kwa sababu Yusufu alikuwa ni mnyenyekevu, na ndio maana Yusufu anafananishwa pia na Yesu, kwamba vile ndugu zake walivyomtesa Yusufu na hatimaye kumuuza katika nchi ya Misri, ndivyo pia ambavyo Wayahudi walivyomkataa Yesu na kumtesa. Lakini kupitia yale mateso Yusufu akainuliwa, na kupitia mateso ya Yesu Kristo watu wakaokolewa. Na tunaona ile damu ya Yesu Kristo ilipomwagika tu, damu ya Yesu Kristo inenayo mema kuliko ile ya Habili, ikanena mema kwa mara ya kwanza kwa maisha ya yule jambazi ambaye walikuwa wamesulubishwa pamoja na Yesu baada tu ya kumkiri. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika damu ya Yesu, tunamaanisha kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Mwana Kondoo. Kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu damni, damni mwa Yesu, mwa Yesu. Kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu damni mwa Mwana Kondoo. Haleluya. Kuna watu wengi katika Biblia, katika Agano la Kale na Agano Jipya, ambao walifanya kama Daudi, ambao walifanya kama Abigaili, walikuwa na maamuzi chanya walipotakiwa kuonyesha mtazamo wao. Tunapomwangalia Shadrach, Meshach na Abednego, tunaona pia ni watu ambao walikuwa na maamuzi chanya hata pale walipotishiwa. Unajua, unapotishiwa sasa hivi haijaanza leo, kuna watu walishatishiwa. Unajua watu wanaogopa sana kutishiwa. Mtu tu akiambiwa nitakuua, nitakupoteza, mtu anaogopa. Hakuna jambo jipya. Watu walishatishiwa huko nyuma. Kina Meshach, Shadrach na Abednego wakaambiwa, mnaona hilo tanuru, msipoiabudu sanamu mtatupwa kwenye ule moto, kwenye ile tanuru la moto.